Milano Apartment siku ya leo. Nikakutana na my brother MC GARAB hapa, nikasema ni wasaa tuweze kuyazungumza maili matatu hapa tangu tufungue mwaka mpya 2025. Mnaitwa Mama and keep on subscribe Bongo 24. My brother, kwema?
Fresh, heri ya mwaka mpya.
Na kwako pia, sisi tumeona sijui.
Kama hivi tukionana ujue tumeona tumetoboa. Mwenyezi Mungu amefanya heri. Yeah.
Uzuri kuna kitu kizuri hapa, nikasema kumuona MC GARAB kwa jambo hili sijajua anafanya nao kazi hawa Wachina, yeye ni balozi au ni MC katika huu uzinduzi?
Hapana, mimi nimekuja kama mteja. Kama client wengine ambao wamekuja, na mimi nimekuja kama mteja kwa sababu ni uwekezaji umefanyika hapo na bahati mbaya au nzuri ni vitu ambavyo navipenda kuna kuinvest. Hii sio project ya kwanza mimi kuinvest. Kuna nyingine ambazo zinaendelea, kwa hiyo hii imetokea. Kwa hiyo ikaonekana ni fursa na mimi nije kuangalia kama naweza nikaingia nikawa sehemu pia ya wawekezaji ambao wamechukua apartment hapo. Yeah.
Nimeziangalia ki calculation za Kitanzania kama milioni 600 fulani hivi kuimiliki, vitu vya kawaida kumbe hivi.
Kama milioni 600, milioni 800 nategemea, kwa sababu kila inavyoendelea kupanda, yani floor inavyozidi kwenda juu ndivyo mzigo pia unavyoongezeka. Kwa hiyo nategemea uko floor ngapi? Unajua eh? Yes. Kwa hiyo mimi kuna sehemu ya katikati hapo nimependelea. Katika sehemu nyingi ambazo nimeinvest, sehemu za katikati ndio huwaga nazipenda zaidi. Yes, kwa hiyo kwa sababu mazingira ni rafiki, kuna mikopo na nini, unajua, so inawezekanika hata wewe unaweza ukainvest kawaida. Yeah.
Tumewaza mwaka 2025, MC GARAB umekuwa na heka heka, na moja kati ya hizi heka heka niliona ulipost pia kwenye peji yako ukisema ilikuwa surprise nzuri ile siku ambayo Bwana Rich alimvalisha pete Jacqueline Wolper na uliposti slide za kutosha pale. Inaonekana kama uliumizwa na hili jambo, da, kumekuwaje tena?
Yes, naumia kwa sababu nilikuwepo kwenye ile moment nzuri na nilikuwepo kama host pia, mimi nilisherehesha ile tukio na kilikuwa ni kitu kizuri kiukweli, ndio maana nasema it was a beautiful surprise, lakini haija last na mwisho wake sio mzuri. You see, mimi kama mtu ambaye nilikuwepo kwenye ile happy moment, napenda kuona kuna kuwa na furaha tu muda wote kwa wateja wangu, si ndio? Kwa hiyo mimi pale nimeumia kama sehemu ambayo nilikuwa nimetoa huduma na wale ni watu wakubwa like watu ambao wanafahamika, watu wengi wanawaangalia na wengi walikuwa wanakuwa inspired na couple yao. Sasa nafikiri vimetokea vya kutokea, imeshindikanika, kitu ambacho mimi sijafurahishwa. Yeah, lakini ndio hivyo, maisha lazima endelee. Kwa hiyo nikakumbuka tu sababu ilikuwa ni Thursday, kasema let me throw back Thursday kwamba this was the beautiful surprise, but ndio hivyo, nimelia sana. Yeah man.
Unahisi kwa namna ya watu wa industry kila kitu ambacho kinatokea kwenye maisha yao hususan za changamoto kuwa public kama hivi, labda watu afu wana watoto na familia?
Yes, hakuna ubaya kwa kweli, kama ubaya haupo, kwa sababu wao ni kioo cha jamii, watu pia wanatakiwa wafahamu. Unajua wao unaweza kuwa ni mtu maarufu na nini, lakini wewe bado haikubadilishi wewe kuwa binadamu. Kwa hiyo kama kuna vitu vinakuwa vinafeli kwenye maisha na ukaweka public, sio mbaya, sio mbaya. Kwa hiyo watu wanaona kabisa kwamba hata yeye kuna pengine anavyokuwa wazi vile anafanya mtu mwingine anapona, unajua kwamba yeye labda ameachika au amepata changamoto kwenye mahusiano, hata kwenye maisha, akiona kama kumbe hata Jacqueline Wolper anaweza akampata haya. Kwa hiyo mtu mwingine anapona, anasema kumbe maisha lazima endelee. Kwa hiyo kuweka public sio mbaya, si ndio? Eh? Na hiyo inaonyesha kabisa kwamba kuna kupata na kukosa, wakati mwingine nakopo sio riski kwa hata kwa watu maarufu, kwa sababu haya ni maisha. Yeah.
Kumbukumbu zangu 2024 mwaka jana Januari hii hii, MC GARAB ulihusika katika shughuli moja ya adhimu ya Mheshimiwa Rais, ulihost pale, na 2024 hiyo hiyo, ukiachana shule ya Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan, tena ulikuwa Zanzibar pia Agosti 2024 na Dr. Mwinyi pia. Nikasema 2024 kwako ulikuwa mwema sana, uliweza kuparticipate katika shughuli za wenye nchi.
Yes, namshukuru Mungu kiukweli, na hiyo inaonyesha kabisa kwamba once ukiwa na kipaji, ukiwa na nafasi kikaonekanika, kinaweza ikafika places, you see. Kwa hiyo anasema sky is just the limit. Kwa mfano kama kuna mzee mmoja nilimposti alisema kwamba GARAB unaweza kufanya shughuli yote duniani. Kwa hiyo nafikiri ni time sasa ya kwenda huko duniani, kwa sababu ni kila kitu kinawezekanika, you see. Kwa hiyo kama unaweza kufanya presidential events, bado unaweza kufanya events yote dunia hii, you see. So nafikiri ni time sasa, usije ukashangaa Kumuona Gara B Nigeria kwa Wapopo, sije ukashangaa kumuona Gara B South Africa, kumuona Gara B USA. Ni vitu ambavyo vinawezekana kwa sababu pia kuna events nyingi zinafanyika duniani na bahati nzuri simu zipo na DM zipo, inbox zinaonekanika, insight pia zinaonyesha. Kwa hiyo fursa ikipatikana na inshallah nafikiri ni time sasa kwenda duniani. Yeah.
Nilikuwa najua tu labda ni mambo ya industry ya wasanii, movie na mziki, kumbe hata MC unaweza kuondoka kimataifa, na sio lazima tufanye zote hapa hapa nchini.
Of course inawezekanika, ni vile tu ambavyo unajipanga na vile ambavyo unajiexpose, vile ambavyo unajimarket pia. Unajua eh? Kwa sababu sio kila msanii anaweza akafika pale, ni vile ambavyo yeye anajipambanua sokoni, unajua eh? Wanasema kujibrand eh? Yeah, ni vile ambavyo unajibrand ndivyo ambavyo unaweza kusogea. Kwa hiyo kwa mtoto, kwa kile kitu ambacho anakifanya, kwa hiyo akiweka masoko yake, timu yake ya masoko ikawa vizuri, jinsi ya kujimarket, basi nafikiri ataonekana na atafanya vitu vikubwa zaidi duniani. Yeah, inawezekanika.
Uzuri MC GARAB ni mtu wa industry pia na unapenda music. Sijajua una lipi la kutuambia kwenye hili wanasanaa. Tumeona Harmonize amezindua studio yake mpya kabisa. Ameonekana akizunguka zunguka pale akisema new studio, maana na new hits zitakuwa zinakuja. Kadri wasanii ambapo wanazindua hizi home studios, unahisi ni kuzuri kupata maburudani makubwa ya kimziki au ule mfumo wa zamani lazima tutembee kwa mguu kutoka hapa mpaka sehemu fulani tupate studio ndio ilikuwa noma sana?
Nafikiri hiyo yote inaonyesha growth, ukuaji kwa yeye kama msanii, kwa yeye kama brand, sawa eh? Na hapo ndo anazidi kuonyesha na thamani yake pia, unajua eh? Kwa hiyo ukiacha mbali kwamba ilikopo ni lazima uende studio, lakini kwa hiyo hatua tu ambayo amefika yeye kama msanii, ana studio yake, tunaona na project yake ya mjengo, umeona ukienda nyumbani kwake kuna mandinga amekaa, yani yote ni kuonyesha kwamba how value he or she is, sawa. Kwa hiyo anapofanya vile, it is what it is man. Na wale wasanii wanakuwa na idea, sawa. Huko nyumbani umepata idea, producer yuko next door, sawa, au hata kama yupo unaweza ukaingiza sauti ikawepo hapo. Kwa hiyo mimi nafikiri ninaposema hits baada ya hits ni kitu ambacho kinawezekana kwa sababu studio iko hapo anytime. You see, na producers anaweza kusema anataka kufanya na producer yeyote, producer gani, anatoka kule producer ndo anakuja. Kwa hiyo sasa hivi ni kwamba sio msanii anamfuata producer, producer anakuja kwa msanii kutoa hit. Hayo ni maendeleo bro. Yeah.
Hivi kule Mr. Right ishie kutoa ndoa kule kabisa?
Mbili. Ndoa mbili zimetoka, alafu na kuna couple moja ina mtoto tayari.
Mashallah.
Yeah, so fresh, watu waje, karibu.
Inshallah.
Ushaoa eh? Basi waambie washikaji waje kuna Mr. Right. Pale mtu anapata bebe fresh, ni vile tu ambavyo wao wanahusiana vipi. Vitu kama hivyo. Yeah.
Oh, vinatokea na vipo kwenye jamii na vinafanyika.
Yeah, for sure, for sure. Yeah man.
Tunaendaje 2025 MC GARAB?
2025. Kwanza nikisema got what? Unajibuje?
Garabi.
Yes, gotta be. 2025 kuna kitu kinaitwa Gotta Brunch. Gotta Brunch hiyo bwana. Tena nitakuita ili tuongee vizuri kuhusiana na hiyo Gotta Brunch. Inakuja Januari hii. Ni event ambayo nitakuwa naifanya kila baada ya mwezi. Sawa, watu fulani hivi kama unaona event fulani, white party fulani hivi ya kibabe ya kizazi. Yes, watu tunakutana kama hivi, tuna network na nini, kupeana michongo, kupeana business cards, wakati tunakula bata. Hiyo inaitwa Gotta Brunch, inakuja this soon, this month actually, na itakuwa inafanyika kila mwezi. Lakini pia kuna kitu kinaitwa Gotta Valentine. Gotta what?
Valentine.
Valentine hiyo nakwenda kuibadilisha Valentine. Yani inakwenda kuwa Gotta Be, Gotta Valentine. Sio, unanielewa? Usiku fulani hivi kwa ajili ya couples. Kwa hiyo kama mtu ana mwenzake amwambie kabisa, bwana, siku ya Valentine kuna Valentine. Gotta Valentine. Unajua mimi nipo kwenye industry nafanya mahusiano sana, sawa, shule ambazo zinahusiana na mahusiano. Kwa hiyo Gotta Valentine inakuja. Hiyo pia nitakuita ili tuzungumze na wadau. Na there are a lot of stuff zinakuja. Kuna kitu kinaitwa Gotta Birthday. Gotta what?
25.
So 2025 tunakuja so strong na nitakuwa na couple of events ambazo zinazalisha mimi 100% na zinakwenda kwa ukubwa zaidi. Yes, so mimi najua wewe Gotta Bongo 25 you're gonna be there, so tutaitana alafu Tazungumza vizuri zaidi kwa upande. Kwa hiyo hivyo ni katika vitu vichache vya mwaka huu 2025, kuna vingi vinakuja. Yeah.
Mimi naomba tumalizie na hii ya mwisho. Unatamani 2025 kapo ipi sasa ya wasanii ambayo ipo au inalegalega au iko sawa? Garab usimamie bwana hii jambo tunaoa mwaka huu bwana MC Garab nipo hapa.
Jux na yule bibi ya Nigeria.
Okay.
Yes, Jux amekuwa kwenye mahusiano mengi na mengi yameonekana kufeli, lakini hii ya kipopo inaonekana kama inakwenda vizuri na nafikiri ni wakati mzuri twende sasa kule tukafanye jambo nao waje huku tufanye jambo harusi, afu na zote ni usiki. Yani kule ninavyozungumzia kwenda international natakiwa niende Nigeria. Yes, kwa hiyo Jux afanye mchakato twende Nigeria. Yes, na tuko hapa tume cross them fingers, lakini pia tulete hapa kama ni harusi pia tumpokee hapa mke wetu. Unajua this time na chelewe ampe mimba yule mtoto. Kwa sababu Jux ana mtoto. Mimi kila siku na wewe unakuwaje Vanessa kaondoka, wale wa China sio kina nane wale, yule binti wa Kichaga juzi. Basi atangaza hata jitetee. Kama pata hata mtoto mmoja hapo Afkasi wa Nigeria na Kibongo. So nafikiri yeye anafurahisha na Jux this time I'm pretty sure that he won't let me down.
Kuwa na kijiji chake safi sana Nigeria.
Ana kijiji cha kutosha sana kule Sukweni. Kwa hiyo mimi nafikiri shughuli tunayo this year. Shughuli tunayo. Jux usiniangushe. Mimi nategemea kufanya harusi yake sana. Kati ya harusi ambazo tunategemea kuzifanya ni ya Jux. Of course na ex wake pia Vanessa hajaolewa. Unajua hajaolewa ndoa, anaishi. Kwa hiyo nategemea pia naye jambo likikamilika, ikiwezekana mwaka huu pia nifanye ya Jux na nifanye na Vanessa na team. Kokote mimi nafika. Yeah, twende US au Vanessa aje hapa na Rotimi tukiamshe fresh kabisa, kitu ambacho kinawezekana. Hizo ndo couples ambazo nazitegemea zaidi. Yeah man.
Basi shukrani sana my brother MC Garab.
Pamoja sana bro.
Uishi mwaka wa kheri kwako.
Pamoja sana bro.
Maisha. Bana Mrito mama ni kama hapo ulivyosema hapa Bongo 24 25 tunaruka nayo hivyo vya kushato. Mrito Mr. Mama na asante kwamba una subscribe na like na comment. Kila la kheri. Ciao.
Habari zenu ndugu waandishi wa habari, tunapenda kutumia fursa hii kwa mara nyingine kuwakaribisha katika press conference hii ambayo ni ya kwanza tangu tumeingia mwaka 2025, na niwatakie wote heri ya mwaka mpya. Kwa jina naitwa Amanda Kusila, ni meneja rasilimali watu na utawala kutoka kampuni ya Premier Bet Tanzania. Na leo tumewakaribisha hapa kwa ajili ya kuweza kumtangaza mshindi wetu wa kwanza kwa mwaka 2025 ambaye anaitwa Mr. Enoch kutoka Dodoma. Anaitwa Mr. Raphael Enoch Masawe kutoka Dodoma mwenye umri wa miaka 44. Mr. Enoch yeye ni mfanyabiashara lakini pia ni memba wa Premier Bet, ni mchezaji wetu sana tu wa Premier Bet, na Januari hii ameweza kuibuka na ushindi mnono kwa kubashiri tarehe 7 mwezi wa kwanza alibashiri mechi 9 kwa kuweka dau la shilingi 100,000. Na bahati nzuri, bahati imekuwa kwake, ameuanza mwaka vizuri, ameweza kushinda milioni 63 na 800,000. Kwa hiyo tuko hapa leo na tumewakaribisha ninyi wote kwa ajili ya kuweza kumpongeza Mr. Raphael kutoka Dodoma na kumkabidhi ushindi wake wa milioni 63 na 800,000 kama mshindi nguli aliyetufungulia mwaka 2025 aliyeshinda na wababe kutoka Premier Bet. Na nawakaribisha watu wote kucheza michezo hii, lakini vile vile ningependa kutumia nafasi hii kama mwakilishi kutoka Premier Bet kumpongeza Mr. Raphael na kumshauri pia kwamba pesa hizi ajitahidi kuziwekeza zaidi kwenye biashara zake, asizichezee tena zote zikaisha, ajitahidi kuzirudisha kwenye uwekezaji wa biashara zake. Na vile vile niweze kumkumbusha na kuwakumbusha wachezaji wote wetu wote wa Premier Bet Tanzania nzima kwamba michezo hii ni burudani kwa wote. Unafanya pale baada ya kufanya kazi zako za kila siku, na isitumike kama chanzo cha ajira, bali ikatumike kama burudani na sio chanzo cha mapato na ajira. Leo hapa siko peke yangu, tuna mwakilishi kutoka Bodi ya Michezo ya Kubahatisha Tanzania, atakuja hapa na yeye kuweza kutoa neno kutoka katika taasisi inayotusimamia sisi watu waendeshaji wa michezo ya bahati nasibu, na vile vile aweze kumkabidhi mshindi wetu Mr. Raphael kutoka Dodoma zawadi yake ya milioni 63. Karibu sana.
Asante.